Kutokana na mzozo ambao unakumba hospitali ya St.Mary's hapa Nairobi, wagonjwa wengi wameondoka katika hospitali hiyo kwa sababu madaktari ambao walikuwa wakiwahudumia wamefukuzwa kazi. Kadhalika, wahudumu wa afya ambao walikuwa wametengewa makazi na hospitali hiyo wamefurushwa na usimamizi mpya. Mzozo wa usimamizi wa hospitali hiyo ni kati ya watawa wa Assumption na padri mmoja Marekani. Willy Lusige anaarifu.
Bado nipo katika hospitali hii ya St Mary katika eneo la Lang'ata ambapo pamekuwa na mzozo wa muda mrefu baina ya usimamizi uliokuwepo na baada ya koti kutoa ilani kwamba ule usimamizi uweze kuondolewa, wafanyikazi wakiwemo madaktari waliweza kufurushwa bila sababu yote na wengine kutolewa hadi katika majumba yao. Wengi wamebaki bila la kufanya wakiwa wanakaa nje, huku wengine wakitumia hata magari yao kama nafasi ya kuweza kujisitiri. Na sasa hivi tunaungana moja kwa moja na madaktari na wale wafanyikazi ambao wamekuwa wakifanya hapa ili waweze kutueleza kwa undani ni masaibu gani ambayo wamekuwa wakiweza kupitia. Labda unaweza ukatueleza tu jina lako, masaibu gani umepitia na kufikia sasa hivi mmeambiwa nini?
Kwa majina naitwa John Motonga, mimi ni mfanyikazi hapa St.Mary's. Jana kilipotokea mimi mwenyewe sikuamini, ila tu tuliamkiwa asubuhi saa 11. Waaskari waliingia na masista na vijana kutoka sehemu nyingine. Walikuja, sisi kwenda tukaambiwa kunavamiwa, kwenda kusaidia, tukaanza kupigana, wakaanza kutupiga wakituambia ati hatuna lolote la kusema huko. Wakatuambia ati hatuna say. Sasa ndo tukaanza kuuliza nani yako mwenye, ati wao nuns wameingia ndio wako na new management and they are taking over. Sasa tukaanza kuulizana maswali, wamekujaje na tujapatiwa ilani ya kwamba the new management is coming, ama tujipange tujue ni tunawakaje na hiyo new management. So walikuja, tukaanza mzozo, tukaanza kupigana, tukafurushana, wakaanza kutupiga wale vijana tulipigana nao wakatubia masimu. Mpaka sasa hii sisi wenyewe tuko stranded. Hata tujui kule kwenda. Jana tulipewa kitu saa 12 jioni hivi, tulipewa sekunde 20 kwamba tu vacate the premises. Mwenyewe kwenye tunakaa. Sasa unashangaa utakwenda wapi? Familia, wazazi, watoto, Wewe mfanyikazi utaelekea wapi? Tulianza kuuliza, tulipatiwa dakika 20. Eneo askari walikuwa the other side, eh? Hawakuwa wanatusimamia, hawakuwa wanatuangalia. So tuliulizana maswali, tukaambiwa tu tumepatiwa dakika 20 tuhame hizo manyumba.
Na kufikia hadi sasa labda mmelipwa mshahara wenyu na labda umeambiwa je, mtaendelea na kazi ama hapana?
Kwanza tukusema mshahara bado hatujapokea chochote. Mshahara Disemba bado hatujakula kitu. Bado tuko tu stranded. Bado hata tuliambiwa tunafanya kazi, lakini ukienda kufanya kazi ni kama kuli apply tena. Na ulisha apply kazi na hiyo contract, which means umefutwa kazi, una apply tena. I don't know what is working like that, because ulikuwa usha sign contract na bado contract yako haijaisha, hujakula pesa, unaelekea wapi? Hauna mwelekeo. Hii Kenya sasa tunaelekea wapi?
Kumekuwa na madai kwamba hao nuns ama hao watawa wamekuwa wanatumia nguvu kuingia ndani na nia yao si kuboresha matibabu ila labda kupunja na kutumia zile pesa za hospitali isivyofaa. Ni kweli?
Hiyo ni kweli kabisa. Juu wale walitumia nguvu nyingi sana kuingia kwenye makao yetu, wakatufurusha. Hao watu wakiwa ndani si wazuri hata kidogo. Unaweza fikiria ni mtu wa kanisa, lakini yule ni simba ya nini, ngozi ya mbuzi pale hiyo. Yakuja kula ya kula anaenda. In short tuseme hao ni fisi hao.
Kwa hivyo sasa hivi mnataka usimamizi ambao upo na ule ambao ulikuwa wenyu, mnataka nini ifanyike?
Sisi tunataka usimamizi wenye ulikuwa hapo mbeleni wetu, tuendelee na kazi, tuendelee kutibu wagonjwa juu sasa hata hivi wagonjwa wanaumia. Jana kuna mgonjwa alikuja akatibiwa, ati mtu anasema ni nurse anampea mgonjwa alikuwa mjamzito, yeye akapewa P2 kwenda Lang'ata, ilibidi aoshwe ndo akwe aache madhara ya tumbo isimu nini.
Asante sana. Na labda wewe Aisha pia umeweza kufanya kazi katika hospitali hii kwa muda mrefu. Hizi changamoto ambazo mnapitia sasa, unadhani suluhu ni lipi? Na pia tumeweza kusikia hali kama hii inatokea katika hospitali ya St Mary Elementaita, je, ni kweli?
Hiyo ni ukweli, na suluhu ile sisi tunataka ile management ilikuwa irudishwe, kwa sababu wale walikuja jana wakatuvamia, wakakuja na vijana wa kutoka kwa slums na vitu kama hiyo, walikuja wakatutupa nje, na tulikuwa na askari wengi sana, anti-riot nini, huku kote kulikuwa kumejaa lori za polisi. So hata mimi nilikuwa nauliza kama tuko police station ama tuko hospitali. So sisi ile tunasema, sisi tunataka ile management ya kitambo irudi, tuendelee na kazi. Hata sasa tunaongea, wamekwama huko ndani, wanakuja wanatubembeleza tu reapply, lakini sisi wenyewe tumesema hatuta reapply kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi na wakaja wakatufurusha. So vile walitufurusha hivyo hivyo tu waendelee na kufanya kazi vile walikuwa wakitaka.
Je, kuna hospitali nyingine ambayo imeathirika licha ya hii?
Ya ile hospitali yetu imeathirika ni ile ingine iko Elementaita Rift Valley. Hata nasikia walikuwa wanataka kufanya demonstration, lakini sijui kama wamezuia ama bado wanaendelea, sijapata habari uhakika. Lakini mambo tu ni yale yale, vile tumefanyiwa hapa hata wenyewe watafanyiwa. Ukiona mwenzako kichwa amenyolewa, chako utie maji.
Na nimesikia mmekuwa mnalilia kwamba Cardinal Njue pia aweze kuingilia kati. Je, labda ujumbe wako wewe kama mfanyikazi wa hospitali hii kwake ni upi?
Mimi kulingana na maoni yangu, hata kama mimi mwenyewe sio Mkatoliki, mimi sijui kama nimuite Cardinal ama tu nimuite Njue, kwa sababu yeye kama ndio chanzo cha haya mambo yote, na tuko na fununu that ana retire mwezi wa 3, so anataka a make sure hawa watu wanajiita masista ma nuns wameingia ndani, ndio hata akitoka apate mahali pengine anapata ushuru. So sisi ndio tunasema kihakika lazima tufate sheria. Hata vile hii order ilikuja, ikuja kihalali, hawakuonesha hata wakubwa wetu managers na vitu kama hiyo. Hata sisi staff ile tunakuwa prepared. At least wangekuwa wamefuata ile sheria na vitu kama hiyo wangefanya. Tena wakija eviction, si ati wanakuja asubuhi, wanakuja kukuvamia 5 am, mmelala, mnakuja mnaamushwa, watoto hauna hata mahali pa kuenda na vitu kama hizo.
Asante sana. Na mtazamaji, kama unavyoona kwamba mzozo katika hospitali hii ya St Mary hapa Nairobi, na pia tunavyofahamishwa pia mzozo huu upo katika hospitali ya St Mary katika eneo la Elementaita, eneo la Nakuru, bado unaendelea kukolea, huku wafanyikazi waliokuwepo katika usimamizi wa kale wakiwa bado hawana lolote la kufanya na wafahamu labda hatima yao ni ipi. Lakini bado tuendelea kujenga kambi katika eneo hili ili kuweza kuwafahamisha mengi zaidi ni kipi kinachoendelea kujiri. Sina la ziada, naregesha usukani hadi studio.